Semaje?
Semaje?
Namna ya kujitenga na mambo ya dunia hii.
Umeona sasa namna ya kujitenga na mambo ya dunia hii. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Tunaenda taratibu, na mimi natamani niende taratibu kama Roho Mtakatifu angenipa tu karama ya walimu vile, lakini si kama nitakavyo, ila ni kama atakavyo yeye. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sikiliza mwana Mungu. Sasa kuna wakati unaweza ukakuta labda unapita mahala, unapopita bado unakutana na mtu, unapokutana na mtu unamshuhudia, unasema na mama fulani pale kwa kukusikia, ha, na yule anasali. Ina maana matendo ya Kristo hayajaonekana ndani yake. Ndio maana anasema hey, hata yule anasali, hata yule kaokoka. Ina maana hakuna matendo ya Kristo ndani yake. Ndio maana wanashangaa. Lakini ndani yake kungekuwa na matendo ya Kristo, kungekuwa na nuru ya Bwana, kungekuwa na hekima, kungekuwa na maarifa. Angesema hakika nimemwona yule mama kabadilika, nimemwona sio yule wa zamani tena, nimeona matendo ya zamani yameondoka ndani yake. Kwa sababu hajaondoka kwa kupenda, hajajifanya yeye, yameondoka matendo ya kwanza, kwa sababu baada ya kupokea Kristo akawa yuko ndani yake. Anasema Kristo Yesu akamfanya kuwa mpya.
Amen.
Na matendo yakaanza kuonekana mapya sasa. Ameanza kunielewa ya kwamba tunajitengaje, namna ya kujitenga na mambo ya dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Unaelewa, kuna wakati unaweza ukasema, nasema ninyi ni barua, ninyi ni chumvi, ninyi ni nuru. Unaweza kusema ehe, inabidi unakwenda usomeke, na ukifika muda na wakati ukitangaza habari ya wokovu, watu ambao hawajamkiri Kristo wanaanza kukufuatilia matendo yako, wanaanza kufuatilia, kuna kitu wanatafuta ili wajue ya kwamba anasema ameokoka, anasema amemkiri Yesu. Tunataka tuone ule ugomvi kaacha, yale matusi kaacha, kila kitu kaacha, kwa sababu kila mmoja kuna mambo ambayo kabla hajaokoka mambo ya kwanza yalikuwepo. Kama umeshakwisha kufanywa na Kristo, yani ile mambo ya umbea vibarazana ameacha, mambo ya kudharau watu kaacha. Na ndio maana sikiliza, tunaachaga kunywa pombe, tuachage vyote. Kilabuni hawatuoni, wasipotuona kilabuni wanaanza kufuatilia. Yule dada alikuwaga mkorofi mle ndani na wapangaji wenzie, hakai vizuri, ni ugomvi mtupu. Hebu tuone kaacha. Ndio hicho anachosema matendo yetu, matendo yetu, matendo yetu yawe na munyu. Tukafika mda na kati ikaonekana uliokuwa unafika nyumba yote inaparangana kwa ajili yako, ukageuzwa, ukafanywa kwa mpya tena. Watu walikuwa hawana amani kwa ajili yako, wakapata amani tena. Watu walikuwa wanakosa amani kwa ajili yako, wakapata amani tena, kwa sababu umegeuzwa na kufanywa na Kristo. Jina la Bwana libarikiwe sana. Yesu Kristo apewe sifa sana. Yesu Kristo apewe sifa. Naomba msomaji wangu wa Rumi 12 nisome mstari mmoja tu wa pili. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Paulo anaachilia nyaraka, anatuma nyaraka kwenye kanisa la Rumi. Lakini kumbuka wale Rumi mara kwanza walikuwa hawajui chochote. Lakini baada ya Paulo kwenda kumtangaza Kristo, anawapa nyaraka ya kwamba hampaswi kuwa hivi, ila mnapaswa kuwa hivi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa anasema mstari wa pili tu nitasoma. Anasema wala msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya. Bali msifuatishe namna ya dunia hii, bali mgeuzwe na kufanywa upya. Unaelewa namna ya dunia hii inapendeza? Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Na ndio maana aliona bora andike nyaraka, maana aliona ni hatari tupu. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sasa msifuatishe namna ya dunia hii. Bwana Yesu apewe sifa sana. Sisi tunaweza tukafika mna wakati tukasema hii dunia kila ukiiona inakuwa mpya. Umeelewa? Ina fashion kila siku. Umeelewa? Sasa wakati fashion zinakuja kila siku, zisinichukulize mimi. Zisinisoleleze na mimi. Mimi nifike muda na kati nijue mimi ni nani. Natakiwa kufanya nini kwa wakati gani.
Amina.
Amen.
Sio inafika muda na wakati sasa dunia hii imeleta cha kwake, ulimwengu huu unapita na ya kwake, na mimi napitiliza humo humo. Bali msifatishe namna ya dunia hii, kwa sababu dunia kuna vitu vinaenda ambavyo kwa yule aliyefanywa upya havimuhusu, wala hatakiwi kuambatana navyo, wala hatakiwi kufuatana navyo. Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amen.
Yesu Kristo apewe sifa sana.
Amen.
Unakuta kuna mambo ambayo yanaendelea ambayo sio shuhuda, lakini na mimi nakuwepo. Watu wanajiuliza kusema, si yule nasikia Pastor Winnie ameokoka afu kabisa ni bishop yule. Kwa hiyo wanaponitazama kwa sehemu waone matunda ya Kristo, waone kitu cha kujifunza, waone ya kwamba kweli amekiri ya kwamba ndani yake yuko Kristo na Kristo kamfanya kwa upya.
Yes. Amen. Yes.
Maana tunayaona ni matendo ya Kristo, maana tunayaona ni nia ya Kristo ndani yake, maana tunaona pale mwanzo kuna vitu alikuwa anafanya ambavyo havifai, lakini kwa sasa tunaona ya kwamba anafanya vitu ambavyo vinampa shuhuda na mtu mwingine.
Yes. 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 Amen.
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 Sikiliza, wakati niko nahisi kama sio Morogoro basi ni Ifakara, nilimkumbusha askofu hapa, nikamwambia si tulikuwa tunakaa we nyumba hii, mimi nyumba hii, tunajuana sisi.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ndio maana mama mchungaji amechoka pale, tunajuana si tumekaa nyumba hii na hawa wanakaa nyumba hii. Huyu hapa nilishuhudia injili mpaka nikachoka, huyu hapa. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Ananiambia hivi, unaposema unaenda mlimani, huko mlimani unafanyaga nini? Nikitoka mlimani ananikatisha tamaa huyu. Bwana Yesu apewe sifa sana.
Amen.
Lakini tulikuwa tunajuana jinsi tulivyokuwa. Lakini wakati huo kumbuka, wao walikuwa hawajaokoka, mimi nilikuwa nimeokoka. Akawa kuna kitu anajifunza, ananilima, anasema kwenye uko mlimani kila siku naenda kufanya nini? Lakini ana kibanda chake cha nyanya, ukiona hakuna wateja ananiita, naenda kwenye kibanda chake naomba, wateja wanakuja. Ananiambia, mbona wewe umemwaga maji, ngoja nimwage. Akimwaga ya kwake hawaji, nikimwaga ya kwangu anakuja. Ndio kile kilichomtambulisha ya kwamba kule mlimani siendagi kucheza, naendaga kumtafuta Jehova, natafuta mamlaka za Mungu, natafuta nguvu ya Mungu. Kikaanza kumtambulisha. Lakini inawezekana ishara isingejidhihirisha, watu wakaja kwenye biashara yake, asingenielewa, angejua ni moja mzururaji moja, hataki nyumbani anazururaga. Lakini kuna kitu kilimtambulisha, akasema hakika naomba niambie unakoendaga wewe ukoje? Maana ukitamka neno nauza, lakini nikifanya mimi siuzi. Nikasema wewe, mimi nimebeba chata za Kristo na